Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ameagiza kukamatwa kwa mbunge wa Kawe Halima Mdee popote alipo na kufikishwa kwenye kamati ya Maadili, Kinga na Madaraka ya Bunge, ikiwa ni pamoja na kumtaka kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman MBOWE kukutana na kamati hiyo kwa kile kilichoelezwa kuwa ni kutumia lugha ya matusi wakiwa bungeni. Spika Ndugai amechukua uamuzi huo baada ya kuomba mwongozo na mbunge wa Mwibara Kangi Lugola, ambaye alihoji kutumika kwa lugha ya matusi pindi tu mchakato wa kuwapata wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulipokuwa ukiendelea na ulipomalizika.
Tutashughulika na kila mmoja ambaye anadhani kwamba yeye kujifanya hapa ana vurugu. Sasa naanza na Mheshimiwa Halima Mdee ambaye yeye alimtukana spika juzi katika michezo hii hii mnayofanya. Na hii sio mara ya kwanza kwa Halima. Na hata juzi nilivumilia sana. Yaani nilivuta nikamwomba Mungu anisaidie, nikanyamaza kimya. Ndio maana nakwambieni mara kwa mara, baadhi yenu tabia zenu na mwenendo si mzuri hata kidogo. Kwa hiyo swala lake nalipeleka mara moja kwenye kamati ya maadili, iende ikakae na kulipima. Haiwezekani bunge hili linashughulikia kwa kuwaita watu walioko nje kwa utovu wa nidhamu, halafu lifumbie macho wabunge walioko humu ndani ambao ni watovu wa nidhamu. Halima Mdee popote pale alipo katika nchi hii, najua hayuko Dodoma, by saa hizi kesho awe yeye mwenyewe amejileta hapa bungeni, la sivyo akamatwe na polisi popote pale alipo, aletwe kwa pingu hapa bungeni. Hatuwezi kucheza katika mambo ya msingi, tuelewane kabisa. Tumekuja mmoja mmoja hapa na tutashughulikiana mmoja mmoja. Mheshimiwa Freeman MBOWE pia ripoti kwenye kamati ya maadili kama yuko Dodoma leo leo, na baada ya matangazo haya kamati ya maadili iende kuanza kukaa immediately kuanza kushughulikia mambo haya.